Utumishi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Anna Elimboto Benjamin kama mtumishi wa Mungu alivyonitambulisha. Ninatumika pamoja na mtumishi wa Mungu Elimboto pale Jakaranda, nyuma ya ukuta wa Mbeya Day. Tunatumika hapo, lakini kwa hizi siku 4 nimekuwa Mbalizi kwenye semina ambayo imeandaliwa na kanisa la Nguvu ya Msalaba, ambayo inatembea kwenye neno kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwenye Mathayo 15 mstari kuanzia mstari wa 21. Hapa nataka nisome haraka haraka. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu, Mathayo 15 kuanzia mstari wa 21, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, wala ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo. Akajibu akasema, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Hili neno lina maana gani? Nataka niongee na mwanamke mahali popote ulipo na unasikia sauti hii. Nataka niongee kwa habari ya uzao wako. Mungu alipokupa watoto kulikuwa kuna kusudi ndani, na hilo kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani ya watoto, Mungu alikuwa anategemea wewe mwanamke ndio ulibebe na uhakikishe hilo kusudi limekuwa na limeenda kuzaa matunda na linaleta baraka kwenye dunia hii. Sasa bahati mbaya sana, kizazi cha mwanamke kina vita sana na kizazi cha nyoka. Nyoka anapigana sana na kizazi cha mwanamke. Tumesoma hapa, tumeona huyu mwanamke mtoto wake alikuwa amepagawa na pepo. Pepo limeingia ndani ya mtoto. Huyu mwanamke amekutana na Yesu, anaona kwamba kwa Yesu nitapata msaada. Neno la Mungu linasema kwamba akamuomba Yesu, akamwambia, mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu akakaa kimya, lakini tena akuchoka yule mama, akaendelea kumfuata Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia kwamba hawa watu, huyu mama anapiga kelele, hebu twende tuendelee na safari yetu. Baadaye mwanamke anaendelea kumfuata Yesu, anaendelea kumfuata Yesu. Yesu anakuja anamwambia mwanamke, sikutumwa kwa ajili ya watu wengine, nimetumwa kwa ajili ya Israeli. Yule mwanamke bado anaendelea kumfuata Yesu, anamwambia Yesu, mtoto wangu ana shida. Ameongea hivyo, Yesu akamwambia jibu lingine, anamwambia kwamba chakula hiki si chakula cha mbwa, ni chakula cha watoto. Yule mwanamke bado anamwambia Yesu, anamwambia kwamba pamoja na kwamba chakula ni cha watoto, lakini hata chakula ni cha watoto si cha mbwa, lakini hata mbwa huokota chini mezani kwa mabwana zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninachotaka kusema kwamba mwanamke, popote ulipo, unaweza ukawa unapitia vitu vigumu, unaweza ukawa unakutana na nyakati ngumu, unaweza kuta unakutana na mazingira ambayo hayakupi ushirikiano. Unatamani kwamba ungepata faraja mahali fulani, lakini hupati faraja. Ninataka kukutia moyo, maadamu uko na Yesu, endelea kumwita Yesu. Hata kama umemwita miaka mingi, hata inawezekana umemwita miezi mingi, inawezekana umefunga ukafunga na kufunga, lakini haukuona tumaini. Ninataka nikwambie lipo tumaini. Maadamu unaendelea kukaa na Yesu, unaendelea kumwita Yesu, unaendelea kufunga na kutia moyo kwa ajili Ya kizazi chako usiache kumwita Yesu, endelea kumwita Yesu kama mwanamke Mkananayo. Kulikuwa kuna mazingira mengi ambayo yangeweza kumwambia hebu kaa kimya, hebu tulia, usiendelee, kwa sababu mbona umeshapewa majibu ya kukatishwa tamaa. Lakini yule mwanamke kwa sababu alijua nguvu iliyoko ndani ya Yesu, aliendelea kumwita Yesu, aliendelea kulitia jina la Yesu.
Amen.
Pamoja na kwamba aliona kwamba kuna wanafunzi.